Rigathi Gachagua home, Wamunyoro home, Gachagua home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home, Kalonzo home, Martha Karua home, Martha Karua home, Matiang'i home, Martha Karua, Sifuna home, Sifuna home, Wamalwa home, wote home, wakwende kabisa. Pangara. Hey, mumeshikana ati mnasema huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ati ndiyo kiongozi wenu. Mimi nataka kujua Rigathi Gachagua alifanywa kiongozi wa Wakikuyu na jamii ya Mlima Kenya wapi na lini? Najua jamii ya Wakikuyu imeonja utamu ya serikali miaka nenda miaka rudi. Mtu mmoja atawapotezea jamii ya Wakikuyu kukaa nje ya serikali. Huyo mtu ya Wamunyoro huyo tutahakikisha ya kwamba tunakanyanga yeye shingo, atapata mahali ya kupumua. Tutakanyanga yeye shingo mpaka atapata mahali ya kupumua. Kama nyinyi mnataka kukaa kwa opposition mkiongozwa na huyo Rigathi Gachagua, mukae kwa opposition. Hata mkitaka kukaa miaka 200 mukae. Kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki and nobody can tunya us. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasema ODM, mkome Profesa Kithure Kindiki. Na kama ni maneno ya ODM, tunaweza kuingia hiyo ODM na tukue members of ODM. Tunaweza ingia. Kwani kuingia chama ni kusema nini? Kwa hivyo mtukome. Wewe Junet utukome. Wewe Simba Arati utukome. Wewe Oparanya utukome. Kwa hivyo wale ambao wanamezea mate, tunawaambiwa akitaka kuchukua kiti ya Prime Cabinet Secretary, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa National Assembly, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa Senate, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Leader of Majority, chukua. Mkitaka kuchukua ile mnataka, chukua. Lakini kiti ya Rais wa Jamhuri wa Kenya ni ya Mheshimiwa William Ruto. Kiti ya Naibu Rais wa Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na hatutaki muendelee kutukera na hiyo maneno. Tumesema mkome, tumesema mtukome, muwache kutukera na maneno ya kusema mkiamuka asubuhi kiti ya naibu ya rais, mchana kiti ya naibu ya rais. Iko sawa? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Mauche hoye! Mauche hoye! Ni tutam si tutam? Ni tutam si tutam? Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam, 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 tutam. Wacha nione three term ya Charity, three term, three term, three term, three term. Haya, mimi nataka nirundie jameni, na nataka niseme kwa sauti ili watu wa fitina wao tusikie. Jamii ya Wakikuyu jameni, tunawapenda. Tumewashika mkono wakati ya Jomo Kenyatta, tumewashika mkono wakati ya Mwai Kibaki, tumewashika mkono wakati ya Uhuru Kenyatta. Na wakati ya Uhuru Kenyatta tulisema miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na miaka 10 ya William Samoei Ruto. Tukapata mtapeli mmoja akashindwa kufanya kazi yake, akafukuzwa kazi na wabunge. Rais William Ruto akachukua naibu wa rais kutoka kwa Mlima Kenya ili miaka yake 10 iendelee, ili ambao tunasema ati jamii ya Mlima Kenya ni kitu moja. Sasa mumeshikana, munasema munataka kutoka kwa serikali. Mumeshikana ati munasema huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ati ndiyo kiongozi wenu. Mimi nataka kujua Rigathi Gachagua alifanywa kiongozi wa Wakikuyu na jamii ya Mlima Kenya wapi na lini? Swali ya kwanza. Swali ya pili, nataka kujua kama Rigathi Gachagua ndiye mtu ya Mlima Kenya zaidi kuliko Profesa Kithure Kindiki. Hakuna mtoto wa tumbo na mtoto wa mgongo, wote ni watoto. Tunataka kujua na nataka kuuliza hii swali kwa jamii ya Wakikuyu. Niwaulize jameni, Na nawauliza hata kama niko karibu kutoa machozi, kama Profesa Kithure Kindiki ni mtoto ya mgongo na Rigathi Gachagua yeye ndiyo mtoto ya tumbo, wote ni vijana ya Mlima Kenya, na moja ni mtukutu, huyo mwingine anajua kufanya kazi, mnyenyekevu, anatia bidii kwa masomo, anatia bidii kwa kufanya kazi na anaheshimu wakubwa yake. Huyo mwingine ni mtukutu, huyo mwingine ni mkora, huyo mwingine ni mwizi ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Na ndiyo maana aliiba mali ya ndugu yake, akanyang'anya mali ya mjane wa ndugu yake. Ilikuwa pale bunge tukaangalia, mtu ya aina hiyo hapaswi kuongoza jamii yoyote ile. Mimi nataka niulize jameni, kama wazee wa kiama hawatatokea mchana peupe wakatae na wakanushe yale ambao huyo mtu mtukutu anasema kila siku, pas sisi kama jamii ya Wameru, sisi kama jamii ya Watharaka-Nithi, ya Waembu, ya Wamwea, ya Wagishogo, ya Waisiolo, tutashikana, wazee watokee, tuweke taraka, tuseme kutoka leo tumekuwa sisi kama jamii ya Mlima Kenya Mashariki, na tutaiunga mkono Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Rais William Ruto kuendelea mbele, watengeneze na waunganishe Kenya na jamii ile zile zingine. Na kama nyinyi mnataka kukaa kwa opposition mkiongozwa na huyo Rigathi Gachagua, mukae kwa opposition, hata mkitaka kukaa miaka 200 mukae. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lakini mimi najua jameni, jamii ya Wakikuyu ni jamii inataka kukaa kwa serikali. Najua jamii ya Wakikuyu imeonja utamu ya serikali miaka nenda miaka rudi. Mtu mmoja atawapotezea jamii ya Wakikuyu kukaa nje ya serikali. Huyo mtu ya Wamunyoro huyo tutahakikisha ya kwamba tunakanyanga yeye shingo, atapata mahali ya kupumua. Tutakanyanga yeye shingo mpaka atapata mahali ya kupumua. Tuhakikishe ya kwamba atapoteza wananchi wa Mlima Kenya, atapoteza wananchi wa Wakikuyu ati waende kona ingine. Aende nyumbani asiende, akae nyumbani asikae. Rigathi Gachagua home, Wamunyoro home, Gachagua home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home, Kalonzo home, Martha Karua home, Martha Karua home, Matiang'i home, Martha Karua, Sifuna home, Sifuna home, Wamalwa home, wote home, wakwende kabisa. Pangara. Hey. Na watu ya fitina, watu ya kelele ambao wanachochea wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka kusema nikiwa kona hii ya Njoro, ati ya kwamba Njoro na Nakuru mukae na amani na mshikane jameni. Mukae na amani na mshikane. Wale wanakaa hapa Nakuru County, wawe wa Kalenjin, wawe wa Kikuyu, ni watu ya Nakuru County, ni watu ya Njoro, na tunataka amani iendelee kudumu hapa Njoro. Na nimpongeze huyu mbunge wenu huyu dada yangu huyu. Huyu ni ambassador mkubwa wa amani. Mukae na amani jameni. Na mimi naomba Wakikuyu wale wako hapa wasinje wakasikia maneno ya watu ya fitina, wale wanaitwa Munyoro, wale wanaitwa Rigathi Gachagua akiwa kule wa Munyoro, kule Nyeri. Nyeri na Njoro ni tofauti. Mashinda ya Nyeri na mashinda ya Njoro ama Nakuru ni tofauti. Wakikuyu wale wako hapa Njoro vya Wakikuyu wa diaspora, na Wakikuyu wote wa diaspora, wawe Njoro, wawe Eldoret, wawe Lamu, wawe kona ile ingine, wanasema Rais William Ruto aendelee kuwa rais kiongozi wetu wa taifa 2027 kuelekea 2032. Ni chache tu ambao wako na fitina wakiongozwa na hiyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niseme namna hii jameni, hii serikali ya William Ruto Ilitengenezwa pamoja na Wakalenjin wote na Wakikuyu wote wakiwa wameshikana, tukaunda serikali ya William Ruto. Na ndiyo maana William Ruto amepea watu ya Mlima Kenya mawaziri wengi kuliko community ile ingine yote. Ndiyo maana Rais William Ruto amehakikisha ya kwamba PSS, Principal Secretaries, ni wengi kutoka Mlima Kenya kuliko kabila ingine yote ile. Ndiyo maana Rais William Ruto akahakikisha kwamba the CEOs, chairman of parastatals, the board of directors, wale wengi zaidi kutoka kwa serikali yake ni wale ambao wametoka Mlima Kenya. Lakini mtu mmoja akishindwa kufanya kazi yake, akiwa na mashinda yake, kichwa yake ikiharibika, kusije kukasemekana ati ya kwamba jamii ati ya Wakikuyu ndiyo ina hiyo shinda. Shinda ni ya mtu mmoja ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, ambao kichwa yake sio sawa. Anapaswa apimwe kichwa na madaktari, aangaliwe. Rais William Ruto akahakikisha ya kwamba naibu wa rais 2022 alikuwa kutoka Mlima Kenya, akakuwa mtu wa tabia mbaya, akakuwa mtu kichwa mbaya, akafukuzwa na wabunge, akashindwa kufanya kazi vizuri na wabunge, akaambiwa aende nyumbani. Rais akasema vile vile hiyo kiti ni ya Mlima Kenya, akairudisha kwa mtu mwingine wa Mlima Kenya anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Sasa niambieni jameni, makosa ya William Ruto ni kujenga mabarabara? Makosa ya William Ruto ni kuleta maneno ya masoko? Makosa ya William Ruto ni kuajiri watu wengi zaidi kutoka Mlima Kenya? Makosa ya William Ruto ni kuhakikisha naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anatoka Mlima Kenya? Hiyo ndiyo ile makosa you want to punish President William Ruto na kusema ati one term. Tunasema shaitani afanye nini? Shaitani afanye nini? Wale wote ambao wako na hiyo tabia, kichwa yao haiko sawa sawa, na ndiyo maana wako nyumbani. Ndiyo maana wanakaa wapi? Nyumbani. Ndiyo maana wanakaa wapi? Nyumbani. Na sisi tunasema waendelee kukaa wapi? Waendelee kukaa wapi? Kwa hivyo Rigathi Gachagua home, Rigathi Gachagua home, Rigathi Gachagua, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home, Kalonzo, Wamalwa home, Wamalwa home, Sifuna home, Sifuna home, Martha Karua home, Martha Karua home, wote home, wote Purugu Jaraba home. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Jameni, tunasema William Ruto ni two term, si two term? William Ruto ni two term, si two term? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Na mimi nasema vile vile, wale ambao wako na fitina, wale ambao wanaleta fitina ya Profesa Kithure Kindiki, nataka niwaambie nikiwa kona hii ya Njoro ya kwamba kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki and nobody can tunya us. Kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki na hakuna mtu anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Kwa hivyo wale ambao wanamezea mate, tunawaambiwa akitaka kuchukua kiti ya Prime Cabinet Secretary, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa National Assembly, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa Senate, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Leader of Majority, chukua. Mkitaka kuchukua ile mnataka, chukua. Lakini kiti ya Rais wa Jamhuri wa Kenya ni ya Mheshimiwa William Ruto. Kiti ya naibu rais wa Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na hatutaki muendelee kutukera na hiyo maneno. Tumesema mkome, tumesema mtukome, muwache kutukera na maneno ya kusema mkiamuka asubuhi kiti ya naibu ya rais, mchana kiti ya naibu ya rais, jioni kiti ya naibu ya rais. Kiti ya naibu ya rais haiko wazi, imekaliwa sawasawa na muungwana ambaye amesoma sawasawa, anaitwa Profesa Kithure Kindiki, ambaye amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya Kudhibiti serikali ya Kenya vizuri, amesaidia rais wa Kenya kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya sawa sawa, ambaye ni muungwana, ambaye ako na maono ya hii taifa letu la Kenya, ambaye alisaidia Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwatoa huko Hague akiwa wakili mkuu pale Hague, ambaye amekuwa seneta miaka 10, ambaye amekuwa deputy speaker wa Senate miaka 5, na ambaye amekuwa leader of majority pale bungeni ya Senate miaka 5. A man with full experience, wealth of experience, ambaye anaitwa Professor Kithure Kindiki. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasema ODM, mkome Professor Kithure Kindiki. Na kama ni maneno ya ODM, tunaweza kuingia hiyo ODM na tukue members of ODM. Tunaweza ingia. Kwani kuingia chama ni kusema nini? Kwa hivyo mtukome. Wewe Junet utukome, wewe Simba Arati utukome, wewe Oparanya utukome, na wewe Mungu wewe sijui anaitwa nani utukome. Wacha hii maneno ya kukoroga Professor Kithure Kindiki. Si ndio hiyo jamani? Kindiki endelea siendelee? William Ruto endelea siendelee? William Ruto endelea siendelee? Watu wa fitina wakae nyumbani wasikae? Watu ya fitina wakae nyumbani wasikae? Sisi tumesema namna hii. Jamii ya Wakikuyu, kama sio fitina, wakati watoto wenu wengi wako katika cabinet ya William Ruto, PSS wengi wako cabinet, wako kwa serikali ya William Ruto, directors wenu wengi wako serikali ya William Ruto, CEOs wengi wako katika serikali ya William Ruto. Kama sio utapeli, tulishikilia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta miaka 10, na mkaahidi mtashikilia William Ruto miaka 10. Kama mnataka kuwa wakora, mtuambie sasa hivi na mtuambie mchana peupe. Lakini mkitaka kuwa wakora, sisi wa Meru, sisi wa Tharaka Nithi, sisi wa Embu. Aha. Popo popo.
Kanyaga shingo.
Na nimefika hapa vile vile na salamu mingi ya kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Wapi wale wanapokea salamu ya Mheshimiwa William Ruto jameni? Vile vile nimefika na salamu mingi ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Munapokea salamu ya profesa? Asante sana. Mimi niko na furaha kufika, sio mara yangu ya kwanza kufika hapa Njoro. Nimetembea tembea kona tofauti, lakini leo ndiyo niko na nafasi ya kufika hapa Mauche ili tuweze kuhakikisha kwamba huyu msichana ameweza kufika pale Australia ili aendelee na masomo yake. Masomo jameni ni baraka. Masomo ni muhimu sana katika taifa letu la Kenya, na ndiyo maana serikali yetu ya Kenya imeweka pesa mingi, 784 billion Kenya shilling, ya masomo ya msingi, masomo ya sekondari, masomo ya TVET and colleges, na vile vile masomo ya chuo kikuu ama vyuo vikuu katika taifa letu la Kenya. It is the highest budget for the nation, education, as the highest budget than any other sector. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha serikali ya Kenya na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto anaweka mkazo kwa maneno ya masomo. Tutie bidii wale ambao tuko katika mashule na muwe na uhakika ya kwamba serikali ya Kenya iko number 1 kushikilia maneno ya masomo. Vile vile serikali ya Kenya imehakikisha kwamba imeajiri walimu zaidi ya 100,000, 100,000 teachers have been employed. Na hii mwezi hii ya 7 ya 8 tunaajiri kama serikali, Mheshimiwa Rais anaajiri walimu wengine 20,000 ili kushikilia masomo ya taifa letu la Kenya. Mimi najua kuna mambo mingi ambayo inafanywa na serikali ya Kenya. Mimi nikiangalia namna hii naona soko kubwa pale. Ile soko haikuwa pale 2022. Ile soko haikuwa pale 2022. It is almost, nikiangalia namna hii, 90% complete, 10% iishe, alafu tufungue ili wale ambao wanafanya biashara waendelee kufanya biashara mahali safi, mahali hakuna vumbi, mahali hakuna jua, mahali haunyeshewi. Hiyo yote ni bidii na kujituma kwa rais wetu, kiongozi wetu wa taifa. Ukiangalia ile unaona mafikra, unaona juhudi, unaona bidii, unaona kuwajibika kwa rais wetu wa taifa. Vile vile najua hii barabara ambayo tumetumia kwa sasa, contractor amepatikana, na hii mwezi ambayo inayokuja 8 ya 9 ya 10, huyo contractor atakuwa site ili hii barabara yenu iwekwe lami. Hiyo ni kazi ya mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Charity, pamoja na rais kiongozi wetu wa taifa. Vile vile najua maneno ya mashamba ambayo imewasumbua sana hapa Mauche, ile restriction ambayo ilikuwa imewekwa, ile caveat ilikuwa imewekwa, imetolewa, na huyu mbunge wenu amekaa chini na serikali amkasaidiwa na rais ili mambo ya mashamba yenu ya hapa ilainike na ikuwe sawa sawa. Ni mambo mengi ambao rais na serikali yake anaendelea kufanya, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, maneno ya affordable housing program ili watoto wetu vijana waweze kupata ajira, na vile vile mpango ya kazi majuu. Mimi naomba vijana jameni, wale ambao wamehitimu, mjue ya kwamba serikali ya Kenya kufuatia Ministry of Labor and State Department for Diaspora inapanga mipango ya vile vijana wanapata kazi huko nje. Juzi tu serikali yetu ya Kenya iliandika ile mkataba na serikali ya Italy kuachia kwamba vijana watakuwa wanapata ajira kule Italy, wengine kule Ujerumani, wengine kule Austria. Jameni, tuhakikishe kwamba we are taking full advantage of that program ambao rais ameweka. Na kwa sasa more than 400 young people, 400,000 young people from the Republic of Kenya wako katika nchi tofauti wakifanya kazi pale, na ndio maana foreign direct investment ya Kenya imeenda juu and diaspora remittances, ili ambao pesa inakuja huku Kenya imeenda juu maradufu. Kwa hivyo jameni, tuhakikishe kwamba we are taking advantage of the government programs zile rais anaweka. Msije mkadanganywa, mambo ya SHA inaendelea kufanya kazi vizuri. Hii mpango ya SHA iko sawa sawa, lakini we are calling upon the county government ihakikishe kwamba kuna dawa pale pharmacy. Ndio sio juhudi ya rais kuweka ama national government kuweka dawa pale pharmacy, ni bidii ya county government kuhakikisha kwamba dawa katika mahospitali yetu iko nayo. National government imetengeneza mfumo wa SHA, lakini hata mfumo ya SHA ikiwa sawa sawa na ukifika pharmacy hakuna dawa, utasema SHA haifanyi kazi, si ndio hiyo? Kwa hivyo we are calling upon all the county government, the Republic of Kenya, all our governors to make sure that drugs or medicine are available in our pharmacies in different hospitals across the Republic of Kenya, because health is a devolved function to a greater extent. Kwa hivyo jameni, tuendelee kushikilia rais, kiongozi wetu wa taifa, anajituma, anawajibika, na nataka kuchukua nafasi hii to congratulate the President of the Republic of Kenya kwa yale ambao alitoa jana, akatoa wito wa taifa, akatuita pamoja kama taifa, wale wako opposition na wale wako opposition, makanisa, civil society, professionals and all everybody, akatuita pamoja jana Akasema tarehe 12 mwezi wa 8 ataita kongamano ya kitaifa ili tuweze kuweka msingi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ati ya kwamba Kenya is going to be industrialized in our lifetime. Hatujawahi pata rais mwingine ambao anakona maono ya aina hiyo jameni. I want to take this opportunity to congratulate the President of Kenya, His Excellency William Ruto, for the vision which he laid down yesterday evening and called all Kenyans of different walk of life, from professional, academia, the church, the opposition, those who are in government, and the civil society, that a time has come when we have to sit together as Kenyans, not as people from different functions, but as Kenyans. That's chapter 3 of our constitution calls us to do. Tuhakikishe ya kwamba tunaweka msingi ya kimaendeleo. Rais ametuambia msingi ya demokrasia iko sawa sawa. Leo unaweza ongea maneno yako yote ili ambao unataka kusema. Magazeti inaandika kila kitu ambao wanataka kuandika. Kwa hivyo msingi yetu ya kidemokrasia iko sawa sawa. Rais akatuambia msingi ya kimaendeleo, we are still having some challenges na lazima tutatue those challenges together as Kenyans. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze kiongozi wa taifa kwa maono yake na tumuombee Mungu amzidishe, aendelee kumpatia nguvu ili apeleke hii Kenya yetu mbele kimaendeleo, istawi, so that Kenya can be an industrialized nation. Lakini jameni, hata kama tunasema hayo,